Changamoto ya kwanza ni uchache wa miundombinu. Changamoto nyingine ni kuharibika kwa barabara ambayo haijajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa kweli imekuwa ni usumbufu mkubwa kwa wagonjwa, ila pia kwa watumishi. Ubaya wa barabara na gari zinaharibika mara kwa mara kwa sababu ya ubovu wa barabara. Tunakuomba kama ikiwezekana jambo hili liharakishwe ili kuweza kupunguza usumbufu kwa wananchi wa Shinyanga. Na changamoto nyingine ni kutokuwepo kwa mochwari ambayo inaleta usumbufu mkubwa kusafirisha maiti kupeleka katika hospitali ya zamani. Mikakati iliyopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea kuwasiliana na wizara ili kumpata mshauri elekezi and consultant kwa ajili ya ujenzi wa majengo haya. Maana majengo haya yote kwa utaratibu wa sasa yanasimamiwa na consultant ambaye anachaguliwa na wizara moja kwa moja, na lakini kwa mawasiliano hivi karibuni wameshampata, sasa hivi wako kwa ajili ya kumtafuta contractor. Mafanikio ambayo tumeweza kuyapata katika hospitali hii. Kwanza, fanikio la kwanza ni kuendelea kutoa kliniki za kibingwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa kwa kila siku za kazi. Hospitali pia imeendelea kuboresha na kujenga miundombinu ya nje kwa kuunganisha majengo kwa kutumia vyanzo vyetu mbalimbali vya mapato. Kama tulivyotembea katika zile covered walkways, tumetumia vyanzo mbalimbali vya mapato kwa ajili ya kuunganisha majengo haya. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kupita mgonjwa kutoka kwenye jengo hili kwenda mpaka maabara kule. Kwa hiyo tumeendelea kuboresha kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya ndani.
Tunapofanya kazi zetu tuzingatie viapo vyetu. Sisi sote hapa tuna viapo. Wakunga wana viapo vyao. Madaktari mna viapo vyenu. Naomba tuendelee kuviishi viapo vyetu vya kazi. Naomba tuzuie wizi wa madawa na vifaa tiba katika hospitali yetu hii ya rufaa. Tuzuie upotevu wa madawa na wizi wa madawa. Na ikibainika kuna watu wachache wanatuibia madawa au wanatuibia vifaa tiba, mtu huyo achukuliwe hatua haraka. Niwaombe sana RHMT, mnalo jukumu la kusimamia hili. Medical Officer in Charge unalo jukumu la kusimamia hili. Mganga mkuu wa mkoa unalo jukumu la kusimamia hili. Hii hadithi ya kusema dawa hakuna, dawa hakuna, halafu kuna mwingine ametuchomolea dawa kwenda katika mikono isiyo salama, mikono isiyo sahihi, hili halikubaliki. Niombe sana mtu mfamasia asimamie hili, mtu anayetunza store ya madawa asimamie hili, mtu anayesimamia store ya vifaa vyetu, vifaa tiba asimamie hili. Vifaa visipotee. Usalama wa vifaa tiba uzingatiwe. Usalama wa madawa uzingatiwe. Naomba dawa zisiibiwe. Naomba dawa zisiende mikono isiyo salama. Ndugu zangu, mimi ikitokea nimemkamata huyo mtu kwa kupitia taarifa zangu, sintokuwa na huruma naye. Mheshimiwa Rais ametuletea vifaa tiba, ametuongezea, tuvitunze, tusimamie matumizi sahihi ya vifaa tiba na madawa. Ni kero kwa wananchi, ni kero kwa wateja wenu kuwahudumia wakati mkichati na simu. Nimeendelea kupokea malalamiko kwamba katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa baadhi ya watumishi, sio wote, baadhi wameendelea kuchati na simu au kucheza na simu wakati akimhudumia mgonjwa. Inapobidi utumie simu ukiwa na mgonjwa mbele yako, inamhusu yeye, naomba umshirikishe. Hii imekuwa ni kero na imekuwa ikitufikia. Sasa ni wajibu wangu mimi kuikemea na ni wajibu ninyi kuacha, kwa sababu wanalalamika wateja wenu. Unapomhudumia mgonjwa, kama ile chatting au simu ile haihusiki na mgonjwa aliyoko mbele yako, naomba tuache kwanza.